Wachezaji walikuwa performance vizuri kwa sababu ya meneja au kuna shida nyingine zaidi ya meneja? Ni wakati sahihi wa kumwacha meneja kama huyu ndani ya mpira wa Simba namna alivyocheza katika mechi zake kadhaa kuiongoza gurudumu?
Yes. Nilitarajia meneja atafukuzwa kazi. Nilitarajia meneja atafutwa kazi. Sio kwa bahati mbaya.
Ndio.
Sio kwa bahati mbaya.
Kwa nini ulitarajia hivyo?
Niliona mwenendo wa timu na nikaona mwenendo wa wanachama wa mashabiki wa Simba. Nilitarajia na nikasema moja mwalimu ambaye Christmas hatoipata ni mwalimu huyo wa Simba. Lakini kuhakikishie alikuwa ni mwalimu bora sana.
Alikuwa ni mwalimu bora.
Sana.
Vipi sasa vimemfelisha mpaka ukaamua kumfukuza na mwenyewe umekiri hata umaliza Christmas?
Ushirikiano.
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 Ushirikiano wa kupata na viongozi au na wachezaji?
Yes, ushirikiano kutoka kwa viongozi, ushirikiano kutoka kwa wachezaji.
Ndio.
Mwezi Media inawezekana hujafanya tafiti kubwa ya kutosha, lakini nina ushuhuda, nina imani na nina hakika wachezaji wa klabu ya Simba wamegawanyika vipande vipande.
Wachezaji.
Wa klabu ya Simba wamegawanyika vipande vipande. Na hii ni very exclusive kabisa, chukua.
Ndio.
Kila kiongozi wa Simba na wachezaji wake.
Kila kiongozi wa Simba.
Ana wachezaji wake. Trust me, kila kiongozi wa Simba ana wachezaji wake.
Ndio.
Moja ya kiongozi ambaye ana wachezaji wake ameondoka ndani ya Simba siku za karibuni. Alikuwa ni mwenyekiti sijua nini.
Mzee wajaribu tena au yupi unazungumzia?
Waambie watu wako leo nisamee, pancha sitotoka vizuri sababu sijisikii vizuri kiafya.
Ndio.
Yupo kiongozi inasemekana ana wachezaji wake watano anaishi nao kwenye apartment.
Ndio. Ndio yule baba mzazi.
Lakini yupo kiongozi mwingine ambaye anapewa shutuma kubwa, naye pia ana wachezaji wake.
Ndio. Simba hiyo.
Simba hiyo.
Mambo mazito haya.
Kwa hiyo sikutarajia uwepo endelevu wa Pantev ndani ya Simba Sports Club.
Kabisa kwa staili hiyo.
Uwezi ukatoboa. Angalia wanachama, mashabiki wa Simba wanashindwa kupeleka kilio chao kwenye sehemu husika, wanamtupia shutuma mwalimu. Juzi tulipata bahati ya kuangalia mechi ya Simba dhidi ya Stade Malien pamoja.
Ndio.
Nafasi walizotengeneza Simba, nafasi walizotengeneza wachezaji wa Simba,
Ndio.
utamlaumu mwalimu? Hem, tuchukulie tu mfano ile nafasi ambayo Jinchaz ya Hua aliipata, utamwambia Pantev ana ubora? Nafasi ya Jonathan Sowah aliyoipata, unaweza kumwambia Pantev hana mbinu, hajui kufundisha?
Hapana.
Hii yote ni kwa sababu ndani ya hii club kiongozi aliyekuwepo na kiviongozi walioondoka, kila mtu ana fungu la wachezaji wake.
Ndio mtihani ambao umeanzia kwa Simba, imewagawanya hapo.
Sikiliza vizuri, Simba last season walikuwa na mwalimu bora sana, na ubora wa ule mwalimu umecheleweshwa na kamati ya tuzo. Kama wangeamua kutangaza zile tuzo mapema, leo tungeondoka na jina mwalimu Fadlu ndo alikuwa mwalimu bora msimu uliopita.
Ndio.
Yupo Fadlu?
Hapana. Zake huko.
Yuko wapi sasa hivi?
Casablanca.
Raja. Ukisema Casablanca unakosea. Sema Raja Casablanca. Moja timu bora sana kwenye bara la Afrika.
Simba wanamjua.
Simba unamjua vizuri.
Wazee wa nje ndani.
3-3. Unajiuliza klabu kama ya Simba inapata ujasiri gani ya kumwachia Fadlu Davids kuondoka ndani ya timu?
Aha.
Amekuja na project yake. Pa one season amefikisha timu finali ya kombe la Afrika. Mwalimu huyo unaachana naye. Unataka nini?
Ndio ninavyokuaga hivyo, hata Yanga walifanyaga hivyo.
Hakuna. Hakuna kitu kama hicho.
Ndio.
Hii yote imekuja kwa sababu ndani ya uongozi wa klabu hiyo kuna shida.
Kuna nini? Kuna shida. Huwezi ukasucceed ikiwa familia yako ina mgogoro, wewe kama baba unashindwa kusolve. Sasa angalia Simba wanavyozalilika. Yaani tumesahau kwamba bara la Afrika zima klabu ya Simba kutoka Tanzania inashika nafasi ya 5 kwenye renki ya CAF. Tumesahau.
Na wachezaji wanaongea.
Tumesahau kwamba msimu uliopita klabu ya Simba imecheza fainali ya CAF Confederation. Tumesahau.
Wanakuambia benchi la ufundi halina shida, labda kuna shida zingine tofauti sisi na wachezaji na huko wengine juu.
Nani huyo?
Neo Maema.
Neo Maema. Sasa jiulize kwa nini wanaenda kumfukuza kazi mwalimu.
Na tulikuwa tunaona anafanya sabu wenyewe tu wanashindwa kuscore.
Timu si inatengeneza nafasi?
Ndio?
Timu ina possess kuanzia nyuma, kati mpaka mbele. Juzi wametengeneza clear chance 7 Simba. 7 clear. Hata moja ameshindwa kuweka wavuni. Lakini pale pale timu inapoteza mchezo. Wanachama, mashabiki wanaenda kumwataki mwalimu.
Ni timu namba 4 ambayo inashika kwa kutengeneza nafasi. Inaanza Piramidi, inafuata Berkane, wanakuja Al Ahly, wanakuja Simba. Wanne hao.
Yanga yupo.
Yanga hayupo. Yaani kwenye top 10 ile Yanga hayupo.
Yaani wewe utanielewa kidogo kidogo. Changamoto ndani ya Simba ni juu kule. Ni juu.
Lakini player watch Pacome yupo. Player watch ni yule. Player watch Pacome yupo namba 2 mwamba. Sije ukasahau hilo.
Nakumbuka, najua kila kitu.
Kuna Mwarabu mmoja akapiga 2, wewe na balaa huyo.
Lakini sio muda wake wa kumzungumzia, lakini najua yupo.
Yupo.
Mimi ni muumini mzuri sana wa wachezaji wa Yanga.
Na timu ambayo imepewa asilimia kubwa ya kupita ni Piramidi pamoja na Berkane, anafata Al Ahly pamoja na Yanga. Ni timu ambazo zimepewa uhakika wa kupita. Yaani hata Mamelodi dhidi ya MC Alger bado kule kizungumkuti kundi lao.
Yes. Of course ni lazima ubeti
Ndio.
kwamba Yanga na National lazima waende robo finali.
Na Berkane na nani na Piramidi.
Tunazungumza kwenye hili kundi. Lazima ubeti. Lakini note, kila siku nakwambia, note. Note. The way Yanga inavyocheza, the way Yanga inavyocheza ni moja kwa moja unaipeleka robo finali.
Ndio. Ndio.
Moja kwa moja. No doubt yoyote.
Kama wenyewe walivyopeleka.
Kama wenyewe walivyopeleka.
Na wale jamaa wakishapelekaga ujue uhakika.
Lakini ukija kwenye table ukija kwenye table unahitaji dua, sala na maombi. Yanga kwenda robo finali.
Hatari na nusu.
Si unaona vizuri? Ukija kwenye table hili kundi ni gumu sana.
Ndio.
Sababu next match Yanga atacheza na National Misri.
Cairo.
Tangu tunapata uhuru since day one hakuna timu yoyote kutoka Tanzania ambayo imeshinda home and away dhidi ya Mwarabu.
Kweli kabisa, lakini Yanga aliye kufungwa zaidi ya goli 3.
Sisi hatuzungumzii idadi, tunazungumzia matokeo overall.
Okay.
Yanga mwenyewe anajua tangu ameanzishwa. Tangu ameanzishwa
Ndio.
1935 hajawahi kupata matokeo pale Misri.
Misri anaijua vizuri.
Anajua vizuri. Yaani Yanga ukimuuliza focus yako, plani yako dhidi ya National Ahli, mchezo unaofuata atakwambia sisi tutapata alama moja tu.
Itakuwa heri kwetu.
Hey, hakuna kiongozi yoyote, mdau yoyote, mwanachama, shabiki yoyote anakuambia Yanga anakwenda National kwa ajili ya kupata alama tatu.
Ndio. Ndio.
Hakuna.
Kama wakifanikiwa kupata alama moja na uhakika mechi ya mwisho na nahakikisha mechi ya mwisho dhidi ya FAR Rabat anaweza
Na hiyo ndo target yao. Na hiyo ndo target yao.
inaweza ikawa ngumu zaidi.
Sio umeona vizuri? Kwa hiyo Yanga anakwenda Misri, lakini tumaini la kushinda ni dogo kuliko la kupoteza.
Ndio.
JS Kabylie anakwenda kule FAR Rabat, Morocco hiyo. 100% Morocco nani FAR Rabat anashinda ile mechi.
Ndio.
Anakuwa na alama ngapi?
Anakuwa na alama 4.
4. Yanga anakuwa na ngapi?
Ana 4.
Kama akiwa hajafungwa, kama akifungwa, kama akishinda, akitoa sare anakuwa na alama 5.
Utakuja kunishukuru.
Au sio?
Ha? Wewe endelea kuniombea Mungu anipe uzima na yeye upate uzima. Na hawa mashuhuda wetu pia Mungu awape uzima.
Lakini mimi kwa namna ninavyoona simuoni FAR Rabat akipata matokeo kote kote, akipata alama 6 kwa namna ya uchezaji wake.
Yes.
Yaani kuna namna anatafuta goli anajisahau kulinda.
Nimesema unapotaja FAR Rabat, moja ya timu ambayo muhimili wake mkubwa ni kulinda.
Ndio.
Na ndio maana unaona anakwenda kucheza na timu bora kwenye bara la Afrika, contender wa ubingwa. Aliomba mpira uishe pale. National huyo. Aliomba mpira uishe pale FAR Rabat. Jessica anakwenda kule. Na mimi yawe namuona kabisa Jessica Bili kule anapigwa 2 plus.
Au sio? Wazee wa kubeti wanasema 1 over 5.
1 over 5 wazee wa kubeti.
Wazee wa kubeti.
Wanangu hapo wengi wa kubeti. Wazee wa 1 over 5 au over hiyo.
Wazee wa over.
Hata kubeti wana maneno mengi sana. Kwa hiyo kundi lile hatukatai ubashiri walioutoa kwamba timu wanaoiona robo finali ni Yanga na National.
Ndio.
Unaona vizuri?
Ndio.
Na ukiangalia Yanga namna inavyocheza, good performance kabisa. Lakini ukiangalia inavyocheza unaipeleka Yanga robo finali.
Ndio.
Ila ukija kwenye table bado unahitajika mahesabu zaidi kuaminisha kwamba Yanga anakwenda robo finali.
No. Bado unaiwekea kipingamizi Yanga.
Kundi sio Yanga, kundi.
Bwana Dosa, Yanga wanaenda kucheza dhidi ya Fountain Gate. Mechi yao hiyo ya nyumbani, lakini wataenda away dhidi ya Dodoma. Unasemaje kuhusu hili?
Mechi Yanga anashinda 100%.
Anashinda.
100%.
Unaziona goli ngapi? 5, 3 plus.
3 plus. 3 plus, yes.
Okay, dhidi ya Fountain Gate.
Zidi ya Fountain Gate.
Lakini Mbeya City dhidi ya Simba nyumbani pia hiyo.
Mechi inachezwa wapi?
Mechi inachezwa Jenerali Isamuhyo na kocha akiwa Matola.
General Isamuhyo. Mbeya City anafungwa.
Mbeya City.
Anafungwa.
Okay. Kwa tutaona mabadiliko zaidi baada ya kuona meneja kuachia ngazi.
Hii utarudi interview zetu za nyuma. Klabu yoyote duniani inapofukuza mwalimu
Ndio.
anayepata nafasi ya kuendesha aidha kwa muda au kwa moja kwa moja, timu inabadilika kwenye eneo la uchezaji.
Ndio. Okay, kila mtu.
Simba unaona vizuri. Simba ilikuwa inacheza vibaya dakika za mwisho zidi ya nani? Ya Davis, Fadlu Davids.
Ndio.
Alivyokuja Pantev, nikakwambia wewe, Simba namuona anaenda kushinda zaidi ya goli 3.
Ndio.
Anakwenda kule anashinda chuma 3. Kwa hiyo kesho natarajia kwa kiasi kikubwa Mbeya City anakwenda kula gongo zaidi ya 3. Kiasi kikubwa. Kiasi kikubwa kabisa.
Anaenda kupigika.
Yaani hatakuwa na upinzani wowote wa kumzuia Simba.
No.
Wowote. Atafungwa, hataki, hataki. Atafungwa.
Atafungwa.
Atafungwa. Kwa hiyo ni mechi tu, na ni kesho hiyo.
Ni kesho.
Yanga anacheza wapi? KMC.
Yanga anacheza KMC, Jenerali Samuel.
Simba Jenerali Isamuhyo. Twende mechi ipi hapa?
Sijajua sasa wanasemaje.
Takwenda mechi ya Yanga ya nyumbani. Takwenda ya nyumbani.
Okay.
Ila mwezi kuna scenario moja imetengenezwa kwamba kesho ni siku ya Diarra Day.
Ndio.
Umeiona ile?
Afisa habari. Afisa habari wenu.
Ali Shaban Kamwe.
Afisa habari wako. Si ndio?
Mwenyekiti wa vilabu barani Afrika au mwenyekiti wa wasemaji.
Okay. Sawa.
Bado sijajua lengo ni nini la kuweka Diarra Day.
Wanataka kumshukuru.
Kwa nini?
Sio mchezo kule Algeria.
Sasa wewe bipo hivi Diarra atatushukuru sisi kwa kumlipa mshahara wetu milioni 30 kwa mwezi?
Sijui sasa.
Wewe nakuuliza, Diarra atawashukuru Yanga kwa kumlipa milioni 30 kwa mwezi?
Mimi mwenyewe sielewi ndio. Sijajua ndio maana wamempandishia mpaka ikafika hapo.
Tunakisia tu milioni 30. So mimi naamini Diarra achukue milioni 2.
Kweli kabisa.
Si unaona vizuri? Tuweke huko kwenye 30 ambao kubwa. Je, Diarra anawashukuru? Mimi nakwambia kabisa, kama likija swala la kumchangia Diarra pesa yoyote, mimi sichangi.
Uchangi kesho.
Sichangi.
Kesho.
Sichangi.
Bwana kajamaa kakataa kabisa kumsupport Diarra kwa hela.
Sio kwa jamaa, sema huyu jamaa.
Huyu jamaa huyu Dosa mwenyewe kakataa kabisa kumchangia Diarra.
Kwa nini nimchangie?
Akati anaingiza milioni 30.
Tunamsifia. Yaani ngoja wewe nikuulize. Wewe si una familia? Eh?
Ndio.
Wajibu wako asubuhi ni nini?
Wache pesa.
Wajibu wa Diarra ni nini?
Sikutumikia Yanga na kulinda lango lake.
Sasa tunamshukuru na nini? Yupo pale kwa makubaliano. Sikiliza bwana, sisi tunakupa milioni 20, milioni 10. Wewe ukatulinde tusifungwe.
Ah, okay. Mambo mazito.
Sio mnaona vizuri?
Kwa bado hujakubaliana nacho hichi.
Mimi sichangi.
Huwezi kuchanga.
Sio changi.
Ah, okay.
Niwe ninacho, niwe sina. Na nashukuru Mungu ninacho kidogo.
Ah, okay. Bwana Dosa, unamaliza vipi kwa namna tulivyozungumza vyote?
Jana nilikaa na baadhi ya influencer wa Simba. Very exclusive, chukua hii. Nilikaa na baadhi ya mainfluencer wa Simba.
Kabisa.
Mwenyekiti kapiga simu kuomba msaada.
Mwenyekiti
Kapiga simu kuomba msaada.
akiwemo yule.
Yule.
Akiwemo yule.
Jana hiyo.
La, kamuomba msaada.
Kaomba msaada.
Ndio maana anakuambia kajivisha treni. Yeye ndio kiongozi.
Mwenyekiti kwanza kaanza, wewe mnanitukana hadi wewe. Mwisho wa siku kaomba, jamani mnisaidie jazi la zama. Mwenyekiti huyo.
Jamaa ndo kashika ukapteni. Jamaa akakubali kulainika.
Kakubali.
Jamaa alipokuwa mtata vile.
Jamaa anasemaje? Sawa mwenyekiti, lakini mbona bahasha kwangu hazifiki?
Ndio. Wanapewa wengine. Umepiga pleti mbili mbili.
Sasa wanawashutumu yule jamaa wa Karume kwamba anachukua mzigo.
Ndio.
Chukua hiyo.
Yule jamaa mwenye storage.
64 storage. Kwamba yule jamaa anapokea mzigo alafu wao wanapigiwa simu kwenda kuwatetea viongozi, mbona hazifiki?
Ndio. Mwenyewe nimeshangaa.
Yaani kwa Kiswahili fasaha, mvua inanyesha Kigamboni alafu posta inyeshi.
Ndio.
Kwa jamaa wamemind.
Okay.
Kuna jamaa mmoja anavaa kofia refu naye pia kalalamika.
Hadi yule.
Yule mimi ushahidi ukija natoa. Nimedivert simu zao. Wao si watu wa imani ya dini ya Kiislamu.
Ndio.
Na yule jamaa mtu wa imani ya dini nyingine, wakatae kupitia dini zao. Kwamba mwenyekiti anapiga simu kuhitaji msaada. Jahazi la zama.
Jazi la zama.
Jahazi la zama. Na hii imekuja baada ya kusema kwani wale mabwana hawana Gen Z angalau 10.
Ah, okay.
Ile statement imewashtua.
Ukaona nini hiki?
Hiki nini hiki? Gen Z 10 tu, ukashika kidumu cha maji, maji ya Bakhresa, huyu ukashika maji ya Mo, huyu ukashika Furusana, huyu ukashika nini? Embe. Atoke atoke. Gen Z ngapi hao?
10. Bwana sio mchezo tu.
Bana, poleni sana watani zangu. Poleni sana. Mnapitia kipindi kigumu.
Ndio.
Lakini sisi kwenye imani yetu ya dini ya Kiislamu tunaamini vipindi vigumu vinakuja kwa ajili ya kutuvusha kwenye nyakati nzuri. Mwezi, asante sana, tutakutana wakati mwingine.
Shukrani.